Unanikabidhi mwanangu, nikabidhi. Tunakubaliana tu. Unanikabidhi, hunikabidhi. Eh? Unanikabidhi, hunikabidhi. Wewe unataka nyota yake itumike kwenye ulimwengu wa giza. Mimi nataka nyota yake itumike kwenye madhabahu ya Mungu. Nani mkubwa kuliko mwenzake kati yangu mimi na wewe? Eh? Ongea kwa sauti sasa. Unajua ninachokimaanisha. Mikono hii unaitumia imevunja antena zako zote na mawasiliano yako yote kwenye kucha. Nyota. Nani kati yangu na wewe nani boss? Eh?
Wakae mbali.
Akina nani? Ah, wakae mbali. Haya, kaeni mbali. Kaeni mbali. Kaeni mbali. Kaeni mbali. Unafikiri wananisaidia hawa? Nina jeshi kubwa zaidi ya hawa. Eh. Ah, mwache, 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 mwache. Mlete mume wake. Mume wake yuko wapi? Aje hapa. Unamkabidhi kwa mumewe leo. We, chukua hiyo pete kwanza itoe. Uniwezi. Unamkabidhi kwa mumewe leo. Haya, hey, naomba yale mafuta yako wapi? Haya, fungua ya mafuta. Fungua. Haya. Naomba watu wawili. Naomba mama njoo. Njoo na nguo zako hizo. Na mtu ambaye amevaa nguo nyeupe, nyeusi. Kati ya huyu na huyu, huyu amevaa nguo nyeupe anawakilisha nuru, nyeusi anawakilisha giza. Unampenda yupi? Unampenda yupi? Yupi? Huyu. Huyu. Shetani ndo anayempenda. Eh?
Yangu.
Eh?
Ndio sehemu yangu.
Eh?
Ushaikuwa tunakaa sehemu ya mwanga.
Ah, amkae sehemu ya mwanga. Kwa hiyo huyu binti amechagua hii sehemu. Umechagua hiyo sehemu. Eh?
Sijui.
Haujui kwa nini umechagua. Kwa hiyo nataka uende huko. Sawa. Bwana Yesu, hii ni nuru na hii ni giza. Ikiwa huyu binti atakwenda kwenye nuru, miguu yake itakwenda kwenye nuru, maana yake uko tayari kumwokoa leo.
na nafsi yake iko tayari kuokolewa leo. Ikiwa miguu yake itakwenda kwenye giza, maana yake nafsi yake imekubali agano la kipepo na iko tayari kwenda kule. Endapo atakwenda kule, nitamwacha umwadhibu mpaka atakapoamua mwenyewe kusema sitaki kukaa shimoni. Endapo atakwenda huku kwenye nuru, malaika yule yule aliyekaa nyuma ya mwanamke huyu ninayemuona, na ieleweke. Na kwa hivyo namuweka malaika wa Mungu akae hapo sasa hivi tayari kwa ajili ya kuamua. Ila mimi kama mtumishi wako ninaomba neema, e Bwana, neema ile imfate huyu binti aokolewe leo. Ninaona mbingu zimefunguka sasa hivi. Popote atakapokwenda ndipo wewe ulipoamua. Ndio, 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 ndio. Akimkumbatia yule tayari anaokolewa. Hey! Akienda kule neema haijampata. Hey! Huyo! Huyo! Binti, tuko hapa ndugu zako. Tuko hapa ndugu zako. Mwanangu, jambo. Eh? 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 Njoo. Nini? Njoo. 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 Oh, oh, oh. Basi. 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 Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa, nakumbuka nilikuwa nimekaa,
Eh? Ulikuwa umekaa kwenye kiti?
naona
Eh?
watu wengi, kiti pembeni,
Eh. Eh.
alafu kuna mtu yaani amevaa sura tu ya mtu kasimama, alafu ana fimbo, fimbo yake iko hivi,
Iko hivi. Eh.
alafu chini kuna watu yaani kama vile wanamsujudia,
Eh.
alafu mimi yaani nimekaa kama kando, unajua mimi na wao waga hatupatani, yaani nikijiangalia ni kama nimejikunyata fulani hivi, kama mpweke, ile ni kama vile nimepigwa sana, nimekaa pembeni.
Kama mpweke. Eh.
Afu yule kwa maneno unayosikia ananiambia kwamba umekataa kukalia kiti, lazima nihakikishe unafia huko,
Wakakwambia lazima uhakikishe unafia kule kuzimu.
nafia kule.
Eh.
Kwa ndio maana nakuwa muda mwingine nasikia kichwa kinaniuma sana, ikifika saa 7, saa 8, saa zingine usiku silali kabisa, nakuwa nasikia mwili unaniuma, nimechoka, napiga miayo muda wote. Yaani mpaka muda mwingine Baba ananiuliza kwamba wewe unaweza ukapiga miayo kwa siku, yani kwa siku hata mara 60 inabidi.
Mume wako alikuwa anakuambia. Eh.
Niwe nimelala, niwe nimekaa, vyovyote nitakapojisikia napiga miayo sana. Maana yake kule inakuwa nateseka, yani sasa nimechoka. Ni ile ninapopiga miayo huku sasa. Natumia mwili kuforce mwili wangu sasa unisaidie mahali. Maana kuna wakati nafika sehemu natamani kuomba msaada kwamba labda ni force lile pepo liloko ndani ya mwili likae kando, niombe msaada kwa mtu anisaidie.
Ukiwa kule chini ya kuzimu,
Nikiwa chini kwamba niuforce mwili wangu unisaidie nitoke,
yaani mtu akusaidia utokeko.
anisaidie, yani anivute, hata aniite tu kwa kuniita nitoke.
Ehe.
Nakuta ni vita kali kati ya mimi na lile pepo liloko ndani ya mwili, ongoza mwili kwamba nitoke, litoke, linipishe hata nafasi kidogo niombe msaada.
Unakuwa huwezi kutokako. Ehe. Ehe.
Unakuta kwangu ni ngumu, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu. Yaani ulikuwa uniiti mimi.
Mara nyingi nilikuwa nikija kanisani, yani nikija hapa, mara ya kwanza nilitolewa kanisani, nikaenda nikaa nasali kule, kwa wakawa walinitoa.
Walikutoaga hapa.
Sasa mimi sikujua, nikanasali kanisa jingine, lakini siku ambayo ninakumbuka nilikuwa nina hasira sana, nilisikia ni kama kitu, ni kama upepo, nilisikia kwanza kishindo, ni kama jitu kubwa linapita kile kishindo. Sasa ni ya mtu lijibaba labda, nikasikia hapo, baadaye kikapotea. Baada ya kupotea nikasikia upepo mkali, baadaye upepo ulipokuja ukaishia kwangu tena, maana hapo nina hasira sasa. Hapo ndo nikajikuta kifua kimefura mara mbili ya vile nilivyokuwa. Ndio hapo sasa nikaacha kwenda kanisani, sitaki tena kumsikia mtumishi yoyote, labda kuombewa hivi, sitaki. Hata hapo mwanaume alikuwa ananiforce, ananiambia hamna kutoka nje leo, utakaa hapa hapa mpaka uombewe. Ila mimi nasikia kama vile nimechoka kukaa, napiga miayo sana, nasikia kuchoka, nasikia mara niende chooni, nasikia kama panawaka moto, nasikia nitoke nje. Kwa hiyo nikawa mimi napambana naye hapo, yani mimi nataka kutoka nje, maana namwambia ninasikia njaa. Sisikii njaa, ila naambia nasikia njaa, nataka kutoka nje. Ndivyo nilivyokuwa napambana mimi kule, ila kwa mimi walikuwa wameniweka kando.
Nikuweka kando kama mateka.
Ya kama hivyo nikamata mara ya kwanza baada ya kukataa kazi zao, wakaniweka tena. Sasa mara ya hivi sasa, yani nilikuwa sasa hapo bora walikuwa wananifunga kule, sipewi mapigo yoyote, ila kwa kuangalia huku ukiniona huku duniani unaona nina raha sana, ila kwa mtu wa rohoni anaona nina mateso makali sana. Na hicho nilikuwa ni cha kwangu peke yangu, siwezi kumwambia mtu yoyote kwamba najisikiaje. Kwa hiyo ikifika saa 6 mimi ni maumivu, nachoka, napigwa, au saa nyingine naweza nikaa niko ndani, hamna hata kazi, najikuta nafanya kazi tu yani. Mpaka na muda mwingine nauza basi ananiuliza mbona unafanya kazi sana? Alafu kazi zenyewe sizioni. Yaani nakuta ni mwili unatumikisha nifanye kazi sana, ni kama vile napigwa, yaani fanya kazi, nimekataa kukalia nini kiti. Saa zingine nile nikalala nikaota nashiriki na mtu ambaye huku ni simba, mwili wake ni simba, nashiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa saa nyingine hata nikitembea sina pete, nasikia nina pete. Nikitembea popote pale najiona, yani saa nyingine naweza nikaona nikaambiwa nivae pete, nikakataa kuvaa pete, maana najua ninazo pete hapa. Nikikaa ndani saa nyingine hata nimetulia, namuona mtu ndani anakuja, awe mwanaume, nakaa napiga naye story ndani,
Ndani. Mmeo anakuwepo au anakuwa hayupo? Kwa hayupo.
ndio nakuwa najiona kama napiga naye story hivi. Unajua kuna wakati unaweza kukaa ukavuta feka ukaona kama vile uko na mtu ndani. Sasa ni kama vile nikaa naona kama vile mbona nina mtu hapa. Hapo naweza nikaongea ninavyojisikia. Ila mimi nikiongea hanijibu chochote. Amenyamaza kimya, mbona nina mtu hapa? Naweza tu nikaongea. Saa nyingine nikaona ile hali inanitesa, nikawa natoka naenda kutembea kwa majirani, yaani ili mradi nisione ile picha na nisione kile kitu. Kwa hiyo inanitesa sana. Ila namshukuru Mungu amenifungua.
Wow. Okay. Umetoka tokaje sasa kule? Wakati unatoka umeona nini?
Leo
Sasa hivi wakati unatoka kule kuzimu. Okay, aliyekuwa anakaa humu ndani alikuwa nani? Kwenye huu mwili.
ni mdada
Aliyekuwa anakaa kwenye huu mwili alikuwa ni mdada.
naye ameolewa pia, ni mdada
Na yeye ameolewa.
naye ameolewa, ndio.
Anaishi kuzimu na yeye.
Ni pepo lipo kuzimu. Ni pepo naye liko kuzimu.
Ni pepo liko kuzimu.
Na yani kama vile maaba wa kike.
Majini na maabara ya kike.
Kwa hiyo yani wanautumia mwili wangu yani wao. Kule leo, siku ya leo, maana ni mapepo wengi wametoka huku, yani wameshuka chini. Kwa ni siku ya mashetani wanatoka duniani, yani wako chini sasa, yani wanajiandaa kwa ajili ya labda kutoka kesho hivi sadaka hivi saa 6 usiku. Sasa kule chini kwa kuna sherehe leo kwa ajili ya matendo yote waliofanya kuanzia wiki nzima. Kwa sasa mimi nilikuwa nimewekwa kando, ndio nilikuwa naanza sasa kuvalishwa ile gauni lile. Nikae kwenye kiti yani kwa lazima leo.
Gauni la sherehe.
Yaani ile gauni la kimalikia sasa.
Ulitakiwa uvalishwe leo.
Nitakiwa nivalishwe leo.
Kwa lazima.
Lazima.
Ukae kwenye kiti.
Ukae kwenye kiti. Afu wote wasujudu.
Anze kukusujudia.
Anze kunisujudia. So baada ya kuwa nasikia yani kipindi nyinyi mnaomba huku na wao kule wanahangaika, ni nini kinatokea, mbona kuna tetemeko? Wakati huo mimi nikiona tetemeko najibanza kwenye kona, yani nazidi kujibanza kwenye kona.
Wakati tuko tunaomba huku kule kulikuwa kuna tetemeko.
Tetemeko. Sasa hawaelewi. Wakawa wanajiuliza kuna nini, mbona kuna tetemeko sana leo na ni siku special kwa ajili yetu sana.
Wao wakawa wanashangaa.
Lakini pembeni kwa kuna TV kubwa yani ambayo linaangazia dunia nzima.
Pembeni kulikuwa na TV kubwa inaangalia dunia nzima.
Kama ukuta hivi.
TV yenyewe.
Sasa nini ile wanaangalia nani anatusababishia haya matatizo. Sasa wakazoom, mimi nilikuwa nimekaa pembeni kabisa. Sasa kuzoom ndo akaona kwamba ni huku ndio mnawapiga kule.
Wakaona ni hapa.
Kwa ndo mlikuwa mnashindana. Nyie mnatuma na wao wanatuma. Baada ya kuwa vita ni kali sana, walianguka wote. Baada ya kuwa wameanguka, ile TV iliyokuwa imewekwa hivi niliona imekuwa damu yote. Baada ya kuonyesha ulimwengu inakuwa damu yote.
Yaani baada ya kuonyesha ulimwengu ikawa damu ghafla.
Yote, TV yote. Alafu baada ya hapo, baada ya kuona mimi wameanguka, sasa nikatoka pale kwenye ile pembe. Nasogea niangalie nini kimetokea, mara ghafla naona ni kama vile mwale wa moto. Yaani ni kama vile ni moto umetumwa, yani ukapiga paa hapo, ikapasuka, ikapenya mpaka ndani.
Mlipokuwa.
Nilipokuwa mimi sasa hapo, maana ilikuwa imenileta sehemu ambayo kwamba ni kiti kile, alafu watu wako nyuma wanasujudu, alafu mimi natakiwa kukalishwa pale. Sasa lile paa lile la kwao, yani lile giza pale lilipigwa na jiwe la moto likatoboa. Lilivyotoboa nikaona mwanga mkali, alafu kuna simuelezei kivile, ni nywele ndefu, alafu ameshika fimbo ya gold, alafu miguuni haonekani, anang'aa sana, amevaa nguo nyeupe. Akawa ananiambia njoo twende binti yangu, huku akiwa anazungukwa ni kama
Amen.
anazungukwa, yani ni kama vipepeo sio vipepeo, njiwa sio njiwa,
Kulikuwa na mzunguko huyo mwanaume.
wanamzunguka yule mwanaume. Ananiambia njoo binti yangu, na kutoa kwenye mateso ya muda mrefu, wewe ni wa kwangu. Ndio akawa ananiita kwa hivyo, huku amenyosha mkono wake na mkono mwingine wa kuume umeshika fimbo. Ndio alikuwa ananivuta kwa kunitoa humo. Baada ya hapo akanikumbatia, nikajikuta niko hapa.